Tulipa shemeji, Mungu twende shemeji, Mungu atatulipa shemeji yangu, twende kwenye gari. Mungu atatulipa shemeji, wewe twende. Mwenyewe nafsi inaniuma shemeji. Beki hapo.
Mipaka tunapoishia wananchi tunapoishi tuwekewe mipaka, lakini hamna hata mpaka unaonekana. Tunakuja tunavunjiwa nyumba hadi zimehakikiwa. Tukaishi wapi sisi? Mkuu wa mkoa anakuja anaongea hili, kesho anaongea hili. Yeye mwenyewe kashasema tunaweza tukamfukuzisha kazi.
Na walituambia tusubirie majibu.
Leo hii anakuja anatuambia mambo ya kubomolewa nyumba.
Majibu hayatoki. Tufanyeje sisi Watanzania au Watu mpaka anataka kujifungulia jamani, watuambie.
Tufanye nini sisi? Tumeenda mpaka Dodoma tumehangaika huko. Tukaishi tuishi angani sie?
Jamani, nyinyi wanawake wenzangu, sikieni kilio chetu.
Watu watusaidie, rais, naomba rais atusaidie. Yaani
Kama leo tunateseka, wanawake wenzangu, tunaomba tusikilize kilio chetu.
Wamenibana kwenye tofali, Hatuhitaji mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya, si hatuwahitaji huku. Tunataka rais uje utusaidie, rais. Rais atusaidie. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa hata hatufai, hatuna kiongozi. Tunaishi kama vijijini. Kwa nini? Hapa msitu uko wapi hapa? Msitu ambao uko wapi msitu hapa? Tunaomba mtuambie. Mkuu wa mkoa anakuja anaishia barabarani kuliko bomolewa nyumba haijafika. Maana yake nini? Tutaongea na nani? Nani anatusikiliza? Watu tumekuwa sisi wadudu.
Hamida Mbaraka Swaibu, mkuu wa mkoa anavyotukuja navyo anataka atuue. Watu hatuna pressure, tumekuwa na ugonjwa wa pressure kupitia yule mama mkuu wa mkoa. Akija atuletei majibu ya kutulizisha, anatuletea majibu ya kutunyonga, ya kutuua. Juzi kaja tukiamini ametuletea majibu mazuri. Anafika anatuambia maneno matatu tu ya kikatili. Alafu hataki tumuoje wala tutoe kinyongo chetu moyoni. Leo hatujakaa siku ngapi inaingia kubomolewa. Tumechoka na tunaumia jamani. Ni mwanamke mwenzetu mwenye uchungu aliyezaa kweli yule mama. Ana uchungu na sisi kweli. Tunaomba hizi taarifa zimfikie, tumechoka na tunaumia sana.
Kwa majina naitwa Sofia Rupiana Mng'ong'o. Nipo CCT kata ya Mkundi, msitu kwenye eneo la msitu wa Kuni Forest. Mkuu wa mkoa alikuja mara ya kwanza akasema tusijenge. Tukasema sawa, sisi watu wa ng'ambo ya Korongo hatukujenga. Amekuja Jumamosi ya juzi, amekuja hapa na mkuu wa wilaya na wengine. Amekuja akasema hivi kwamba mmekaidi tamko langu, niliwaambia msijenge, mnajenga. Kwa hiyo ina maana nyinyi mnapingana na serikali. Akamuuliza meneja wa TFS, akamwita kwanza mwenyekiti, mwenyekiti akaja, mwenyekiti wa Wame Soko Nne Dakawa, akamwambia nimepata taarifa kwamba umewaambia wananchi waendelee kujenga. Mwenyekiti akasema mimi sijaruhusu wananchi waendelee kujenga. Akamwambia meneja wa misitu, naomba niambie nyumba ngapi zimeongezeka mpaka sasa. Meneja wa misitu akasema huku ng'ambo ambako ulitoa tamko kwamba zisijengwe nyumba, hamna nyumba iliyoongezeka hata moja, ila ng'ambo ya pili ambako kunaitwa CCT ndio kunajengeka sana sana sana, nyumba ni nyingi mno. Akasema kuanzia leo mnapingana na serikali, kwa hiyo kuanzia leo naagiza meneja wa misitu, mkuu wa wilaya, nendeni mkachukue tofali, pelekeni kituo cha polisi, nendeni mkabomoe zile nyumba mpya zote, mzibomoe. Na polisi saizi mtasimamiwa na polisi. Ilikuwa ni Jumamosi juzi, kushinda jana Jumapili, leo Jumatatu saa 12 tunashangaa gari zimeingia zinabomoa. Tena wamefika hapa kwenye hii nyumba wanabomoa. Hao wabomozi waliofika wanabomoa, hao TFS wamemshika huyu mama mwenye nyumba hii, wamembana kwenye tofali pale, wanamwambia hamna kumpigia simu mtu yoyote, mwambie mme wako tu, hamna kupiga kelele. Wamemzingira, wamembana pale. Nyumba inavyojibu inasema kaka, wao wanashangilia, wanasema ndio imeitika hiyo, wanashangilia, wanafanya hivi. Ni kweli. Na hata kubomoa huwa wanakuja wanabomoa kwa nyundo na kwa sururu, sio greda linalokuja linavunja. Na je, kama ndio tunabomolewa tuondoke? Na sisi tulihakikiwa na tume ya mawaziri 8 ambayo Mama Samia aliituma, imekuja kutuhakikia.
Je, ndio Samia majibu yake ndio haya? Mbona hawajatupa tangazo wala notice ya kwamba tuhame tuondoke? Na mvua hizi zinanyesha leo, wanakuja binivuu kutubomolea. Tuende wapi kama sisi wananchi? Na sisi wananchi ndio ambao tunachagua viongozi. Hivi kweli mpaka leo itakuja uchaguzi tutakuwa na moyo kuwachagua viongozi? Mama Samia, tunaomba tusikilize. Mama Samia, tunakuomba uje Morogoro, kata ya Mkundi CCT Forest. Uje mwenyewe, tunahitaji tukuone, ufike Mama Samia utusaidie. Sisi hatukatai kuondoka. Kama kuna utaratibu wowote wa kuondolewa, sisi tupo tayari, lakini kwa utaratibu, lakini sio tunaondolewa tunakimbizwa kama wakimbizi. Hapana, tunakuomba Mama Samia uje CCT utusaidie sisi wanawake, sisi watu wakazi wa CCT Forest, tupo ndani ya msitu wa Kuni ambapo ulituma tume ya mawaziri 8 ilikuja kutuhakiki, na nyumba zetu zimehakikiwa na nyumba hizi zimevunjwa ambazo zimehakikiwa. Tuende wapi Mama Samia? Tunaomba uje Morogoro mwenyewe, tumechoka. Tunakuomba uje Morogoro mwenyewe tukuone.
Kuna maeneo mawili kati ya Mvomero na Morogoro mjini. Sasa kuna watu wengine sasa hivi wako Mvomero, sio Morogoro mjini. Kwa hiyo maelekezo yote atatoa yeye, ila kwa sasa hivi hili zoezi limesimama, si tunaelewana? Mpaka utaratibu mwingine unapangwa na serikali, mtapata maelekezo. Tumeelewana? Kwa hiyo naomba mumsikilize afisa ardhi wa mkoa atakayoelekeza. Mimi upande wangu nimeshaomba lisimame kwanza ili utaratibu mwingine upangwe.
Viongozi wa serikali wameelekeza. Viongozi wa serikali wameelekeza tusimamishe zoezi la ubomoaji wa zile nyumba ambazo zimejengwa baada ya kuwa uhakiki umeshafanyika. Naomba nieleweke kwamba tulichokuwa tunafanya ni kubomoa zile nyumba ambazo watu wamejenga baada ya uhakiki kuwa umeshafanyika. Hatugusi nyumba, tulikuwa hatugusi nyumba ya mtu ambaye alihakikiwa ambaye yuko upande wa ekari 5113 ambazo Mheshimiwa Rais ameelekeza zibaki, wananchi waliomo wapangwe na kugawiwa. Kilichobainika tulizungumza pale, baada ya maelekezo ya serikali, kuna watu wanaendelea na ujenzi kwenye maeneo hayo ya umma. Naomba nirudie, serikali imeelekeza katika hizo ekari 5113 watu ambao walihakikiwa watu 1214 ambazo maendelezo yake ni bilioni 1.2 wanatakiwa wapangwe na wabakishwe walipo. Watu wengine yeyote yule ambaye amejenga baada ya zoezi la uhakiki kuwa kumefanyika wabomolewe ili maeneo hayo yabaki wazi. Sasa kwa leo, kutokana na maombi ya Mheshimiwa mbunge, serikali imeelekeza zoezi lisimame. Kwa hiyo tunaenda kuambia watu wetu zoezi wasimamishe, lakini kesho watu wa TFS kwa maelekezo ya serikali wameelekezwa wa grade sasa huo mpaka wa bonde, kwa sababu kuna sehemu nyingine haingii kwenye bonde, inapishana. Kwa hiyo watagrade kuanzia mwanzo kwenye barabara ya lami mpaka kule ambako ekari zile 5113 zinaishia. Kwa baada ya kumalizika zoezi hilo la kugrade, tutaendelea na zoezi kama ambavyo serikali ilishaelekeza la ubomoaji kwa watu ambao watakuwa upande ule kule. Lakini maelekezo ya serikali ni kwamba watu ambao kwa upande ule kule walijenga na wakahakikiwa watapewa kiwanja kimoja upande huu ambako kuna baki. Watu ambao wamejenga baada ya kuwa tayari uhakiki umefanyika wa serikali, yani hawako kwenye ile tathmini ya nyumba 1214, watakiwa kubomoa maendelezo yao baada ya kupewa ilani na serikali, na serikali haitawapa kiwanja. Watu ambao wako upande huu, Mheshimiwa mbunge, kwa nafasi yako, kuna watu wamefanya miundombinu kama hii, lakini baada ya muda, baada ya kuwa wameshahakiki. Sasa sisi kama watendaji, sisi wajibu wetu ni kutekeleza kwamba tunatakiwa kuzibomoa, lakini kwa nafasi yako kama mheshimiwa mbunge unaweza ukaombea Watozwe gharama kubwa kuliko wale watu ambao walihakikiwa, kwa sababu hii ni dharau kwa serikali. Sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi naliacha kwako kwa sababu nadhani ni busara tu ya
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.